Bismillahir Rahmanir Rahim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi
تتم الصالحين وبكرامته يعفو عن الذنوب ويدخل المؤمنين واسع الجنات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia
chaneli yetu ya New Nuru
Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza na akatupa muongozo wa dunia, na si muongozo mwingine bali ni Qur'ani. Na Qur'ani ikaja kama ni kitu ambacho kitakachoweza kuongoza pale ambapo pana matatizo, basi turudi katika Qur'an na sunna za Mtume tuangalie nini kinasumbua, kwa sababu Qur'ani kama Qur'ani inazungumza mambo yaliyopita, mambo ya sasa hivi na mambo ambayo yatatokea baadaye katika zama ambazo mwanadamu anategemea baadaye ataishi katika mitihani mbalimbali katika dunia yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mwanadamu uwanja mpana wa kuishi katika dunia, akamwekea njia mbili,
imma shakiran
wa imma kafura. Akamwekea njia ya kushukuru ama akamwekea njia ya kukufuru. Na ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an,
hal ata 'ala al-insani 'inun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
Mwanadamu katika miaka na miaka mingi imepita hakuwa ni mwenye kujulikana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta mwanadamu, alafu mwanadamu yule akaumbwa akapewa njia mbili, au kafura, ashukuru au akufuru.
imma shakiran
Lakini katika kushukuru kuna wengi ambao wanashukuru,
wanafanya shukurani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaswali, wanafunga, wanakwenda Maka kuhiji, wanatoa sadaka, wanafanya ibada mbalimbali katika ibada za kheri ambazo wanamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini na kuna kundi ambalo kundi hili litakuwa limemwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watajitenga na ibada iliyokuwa sahihi, watafanya ibada kwa mfano kuabudu makaburi, kuabudu mizimu, kutengeneza majini, kufanya makafara, kutokufanya ibada, wakawa wanafanya ibada ambazo kwa wao, kwa mnasaba wa mambo yao, wakahisi ibada hizi zinafaa kwetu sisi katika kuzifanya.
ibada zile
Kwa hiyo tuzifanye ibada hizi kama ni maisha au kufanya kama ni mwenendo wetu. Wakaacha ile mila ya Nabii Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anamwambia Nabii Ibrahim Mtume, kul fattabi' millata Ibrahim hanifa, fata mila ya Nabii Ibrahim wama kana minal mushrikin. Nabii Ibrahim alikuwa sio mshirikina. Kwa hiyo mtume anaambiwa afate mila ya babu yake Nabii Ibrahim, na akafata mwenendo ule ule wa mila ile ya Uislamu, mila ya la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hili kundi lingine lina mambo mengi ambayo kwa muda hatutakuwa kuyaelezea. Kundi hili ambalo limetekwa na Ibilisi ni kundi ambalo linamkaa Ibilisi kumkalia kama ni kiongozi wao. Na Ibilisi tukumbuke kwamba ameweka hadi kwamba atampotosha mwanadamu, atamkalia mbele, atamkalia nyuma, atamkalia maeneo yote ambayo anaishi. Na ndio maana watu wengi ambao wanapata maradhi, labda maradhi kama mfano maradhi ya kishetani au maradhi ya kichawi, maradhi ya hasadi, pia hasadi ni maradhi, maradhi ya kutupiwa majini, basi shetani Ndo anatumika katika nafasi ile kubwa mno kumfanyia mja huyu ili asiweze kufurukuta katika hali yake ya maisha. Watu wengi ambao wapo katika labda maeneo mbalimbali ya dunia, ukimwona mtu anasumbuliwa na jini, yuko Ulaya, anasumbuliwa na uchawi, yuko labda katika nchi za Afrika, labda nchi yote duniani, basi ujue uchawi ule ambao anasumbuliwa nao kuna shetani au kuna hasadi au kuna vitu vinafanyika katika watu maalum au katika kundi maalum. Kundi lile litaongozwa aidha na wanadamu au litaongozwa na jini. Na mara nyingi sana kundi hili huwa linategemea nguvu za giza au linategemea nguvu za uchawi ili kumdhoofisha yule kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mungu anasema tumemtukuza mwanadamu, tumempa vitu vingi, tukamjalia bahari na dari maeneo mbalimbali, na tukampa vitu vingi ambavyo anavyokula, na tukamfanya ni bora katika kuliko viumbe vyote ambavyo tulivyoviumba. Mwanadamu amepewa sharafa bora. Mwanadamu sio mbuzi, mwanadamu sio ng'ombe, mwanadamu sio mende ambaye anakaa chooni, mwanadamu sio mtu ambaye sio funza ambalo linakaa katika mwilini mwa mtu au sehemu labda kutoka uchafu litoke. Mwanadamu amepewa vitu vizuri, lakini mtu anaweza kuharibiwa, kutumiwa uchawi akapata maradhi, au kutumiwa hasadi akapigwa akaharibiwa mwili wake. Ikiwa mwili wake unang'ara akatolewa nuru, ikiwa mwili wake unapendeza akaondoshwa kule akapelekwa katika dhilla. Ikiwa anapata mali, ana watoto, watoto wake wakauliwa kimazingira au wakachukuliwa kimazingira au wakawa hawana katika maisha kile ambacho wamekipata kwa sababu ya vitu viwili: uadui wa shetani, uadui wa binadamu, na kundi la watu ambalo kundi hili linakuwa ni khufiyatul ayuni, limejificha katika aina mbalimbali. Lakini leo tutakwenda kuelezea jini ambaye amechukua nafasi kubwa sana katika hii habari ya uchawi au habari ya asiri, hii habari ya uchawi ambayo leo nakwenda kuelezea, kwa sababu kuna kitu kinaitwa mamlakati Ibilisi. Nikisema mamlakati Ibilisi, nazungumzia yale maeneo ambayo Ibilisi au shetani huwakusanya baadhi ya wanadamu ambao wanadamu wale wamemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakaa katika kikundi chao kimoja. Kikundi kile ikawa kinafanya ibada aidha mchana au usiku, lakini mara nyingi wanaweza kushikamana na watu wakati wa usiku ambao nisfu laili, ule usiku mbaya zaidi, wanakusanyika katika uwanja au maeneo yoyote yale. Kwa hiyo kunakuwa kuna vikao mbalimbali, kunakuwa kuna kujadiliana, kunakuwa kuna mambo ya nini wafanye katika kuwadhuru watu. Labda kuna familia labda wameitia ubaya, labda iko mbali, labda iko Marekani, labda iko Holland, iko Canada, iko Dubai, iko Australia, iko wapi. Kwa hiyo wanajadili katika kikao chao. Kwa hiyo wewe ukiwa una kikao na bosi wako cha kawaida cha binadamu kwa binadamu, basi na wao wanafanya vikao kuyajadili maisha yako, wanafanya vikao kuangalia nini ambacho unapata, wanafanya kuangalia katika ramli, itakuja kuona wanasema maahukumatiha, wanakuhukumu wewe wala hujawakosea. Yani mtu anapokaliwa kwenye vikao vya kichawi, labda nizungumze Kiswahili cha fasaha ili unielewe, tuende pamoja katika mada hii. Hichi ni kikao cha kichawi, nazungumzia yale mamlaka ya Ibilisi, manake ni jiningi au maeneo ambayo wanakaa wachawi kwa njia ya kukusanyika wao wenyewe. Kwa sisi tunaita giningi au Kiarabu mamlakati Ibilisi, maeneo ambayo Ibilisi ana cheo maalum. Maanake wale watu wote ambao walikuwa pale wanakuwa wako chini ya Ibilisi. Kwa hiyo wanakaa kikao kile, wewe hujawadhuru, wewe hujawakera, elimu yako umesoma mwenyewe, umejisomesha mwenyewe. Kama Ulaya ulifika kwa pesa zako, kama Arabuni ulifika kwa pesa zako, ulihangaika kutafuta visa, hajakuchangia mtu, ulitafuta pasipoti, hajakuchangia mtu, umekwenda kutafuta maisha, umekwenda sehemu mbalimbali katika dunia, mmetapakaa maeneo mbalimbali, lakini wao kama wao wanakujadili wewe kukuangusha katika hali ya maisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge kuyajua ambacho nitakachokieleza, ili tufanye dua mimi na wewe katika hali hii, ili hawa kikundi chao hichi kwa kutumia huyu jini ambaye nitaenda kumweleza, basi wallahi alazim uweze kuondokana mtihani huu Katika dua maalum ambayo nitakuongoza dua hii ili ufanye, au wewe mwenyewe ukasema shaka, mimi nimeona basi nahitaji dua ile niweze kufanyia, kwa sababu mimi ndo katika hao ambao nakaliwa kikao na watu hawa katika kila njama, natafuta huku sifanikiwi, nahangaika sifanikiwi, lakini nikiangalia kuna vitu naviona vya ajabu, naona mandoto mabaya, naona mambo yangu hayaendi, nimekuja huku kutafuta maisha, lakini tangu nimekuja sijafanikiwa na ninateseka mbalimbali, watoto wangu wanaumwa, mimi mwenyewe naumwa. Wallahi alazim, kuna dua maalum ambayo al-amradhi wal asqami dua ila Allah, maradhi maalum ya kuomba kwa Allah ili Mwenyezi Mungu akufungulie, akuondoshe katika mtihani ambao unao. Lakini hii huyu jini Kiswahili tunamwita mwenda na wengi murudi na wengi, maarufu sana mwenda na wengi murudi na wengi. Hata wale majini ambao wanapandisha vichwani vya mtu, akija mtu kwamba mimi ni jini wa jinani wa kahatani wa subiani, mwenda na wengi murudi na wengi, basi ujue huyo ana asili ya jini wa kidungumaru. Dungumaru ni jini ambaye nakwenda kumweleza, ni jini ambaye anatumiwa na wachawi kuweza kukusajili wewe kule Kiningi, kuchukua upini akakusajili wewe katika hali ambayo hujielewi. Anakuja dungumaru au mwenda na wengi mrudi na wengi, anaweza kufanya kazi ya kutuma, kwa sababu huyu ni al-isti'ana, anatumwa na wachawi, anakuja kokote ulipo duniani, anakuja katika mtaa wako, anakuja katika maisha yako, anaingia, alafu anachofanya yeye anakuchukua katika hali ambayo wewe hujielewi, unakuwa wewe ni mtumikishwa au unatumika. Na ndio maana watu ambao wana jini huyu dungumaru, mwenda na wengi mrudi na wengi, mtu usiku ataota ndoto zifuatazo. Unaweza kuota ndoto labda unalima, unaweza kuota ndoto labda uko katika uwanja, unaweza kuota ndoto labda uko katika maeneo watu wanacheza ngoma na wewe uko wanacheza. Unaweza kuota labda watu wanakula vyakula vya aina mbalimbali katika mikusanyiko ule wa ajabu, na kuna watu sura unaziona lakini huwajui kwamba watu wale wametokea wapi na wanacheza ngoma, tunaita vile an-nashidatul alami lisahab, wanaimba zile nyimbo za kichawi. Kuna nyimbo za kichawi ambazo ni maarufu, wanakaa washirikina wanaimba, wanakuwa wamevaa kaniki nyeusi au kaniki nyekundu au kaniki za aina yote ile, na wamevaa marubega maalum na mairizi, lakini na wewe katika ndoto ile uko pale. Kwa hiyo ile ngoma inachezwa na wewe unaambiwa uingie katika ile ngoma, basi ujue una jini dungumaru tayari ameshakuingiza katika hii asali. Huyu ni subiani, ni aina katika majini wa kisubiani. Lakini majini wa subiani wana makabila. Kuna makabila karibu 73 katika majini subiani. Kuna subiani Nairani, kuna subiani al-Khawasi, kuna Jalbi al-Matununi, kuna subiani Ikdi wal-Muzarra, kuna subiani al-Isti'ana bi iradati, kuna subiani Namratu Suluqiyya. Hasa leo namzungumza huyu Namratu Suluqiyya au Dungumaru. Huyu ni subiani Namratu Suluqiyya au Dungumaru, ni katika mashetani wa kichawi ambaye katika kumwangalia na kumpekua tumemuona kwamba huyu ndo anatumika katika kukusajili wewe, kukutia uchawini. Na kuna watu anapokuja namna tusulukia wanakubali yale matakwa yake, wanaingia wenyewe kiuchawi. Yaani mtu akiwa usiku anafatwa, anatolewa nje, anapelekwa kwenye ngoma, ile ngoma anaipamba huyu jini, anamtengenezea. Basi utakuta mtu tusema, ah bwana mimi bwana kuna ngoma usiku inanijia, ngoma ile naipenda, silali kama sijaenda kucheza. Basi ujue huyo ashavutwa na namna tusulukia. Huyu subiani katika majini wa Dungumaru anataka kumtia katika shirki, na wallahi alazim anakuingiza katika mtego mbaya, kwa sababu mtego wake sidhani kama utaweza kujitoa, kwa sababu wanasema Waswahili, usiingie ngoma hiyo, ukiingia utatoa mwanao wa kwanza. Yani mtu akikubali kuingia katika uchawi, basi tayari licha ya kufanya kufuru, akiingia basi lazima aweze kupoteza maisha yake, kwa sababu kuna Ten Commandments, kuna amri kule lazima uzifate za kichawi. Kuna amri ya kuua watoto wako, kuna amri ya kutoa mali zako, kuna amri ya kufanya ubaya kwa watu, kuna amri ya kwenda kudhuru watu, kuna amri ya kula nyama za watu katika aina mbalimbali. Kwa hiyo huyo Dungumaru Anakuja katika njia ya usingizi, anakuotesha mandoto yale ya ngoma, mandoto yale ya mashairi ya kichawi, mandoto ya maherizi, mandoto ya nguo za rubega zile tunaita alwani sihri, rangi za kichawi. Kuna nguo zitakujia usiku. Kuna nguo ya kwanza itakujia rangi nyekundu, nguo ya pili rangi nyeusi, nguo ya tatu rangi kama ya tuseme kama ya chani kiwichi hivi imechanganya, haina rangi tofauti, yani imechanganyika kama kijani lakini sio kijani, imekoza kama nyekundu. Basi ujue kwamba wewe una matatizo ya huyu jini Dungumaru ambaye amekuja, lakini jini huyu ana kazi gani anapokuingia katika mwili kwa yule mtu ambaye amekuja kumuingia katika mwili? Huyu ana kazi nyingi sana, lakini mimi leo nitataja kazi zake tano. Kazi ya kwanza ya huyu Dungumaru, ahakikishe anapoingia katika mwili wako yule mchawi aliyemtengeneza, kwa sababu huyu ni jini wa kusajili watu kupeleka GININGI au kusajili watu kupeleka kwenye ngoma ya uchawi, basi lazima anatakiwa amshawishi katika hali mbalimbali ili yule mhusika aingie katika ile ngoma. Na watu wengine huingia bila ya kutaka. Utajiuliza, mimi sitaki mambo haya, lakini najikuta hafla nimeingia katika ngoma hii ya uchawi. Vipi shekhe, naweza kujitoaje? Ndiyo, ulitakiwa upate tiba kabla ulipoona madhara, ulipoona ndoto zako hazieleweki, ulipoona labda unavutwa, ulipoona labda umelala. Kuna watu wanalala, ishara kubwa, unaweza ukalala usiku ukaamka asubuhi ukajikuta mwili wako una tope, yani tope za kawaida. Alafu jana ukaona labda ulikuwa unalima usiku, mtu anapelekwa katika mashamba, unalima, watu wao wapo na wao unavuna mavuno mbalimbali. Utajiuliza, inakuwaje mimi nalima mavuno mbalimbali? Kwa nini mimi sio mkulima lakini nalima, na inakuwaje mimi naona watu kama wale usiku tunakutana, na muda wa kukutana huyu Dungumaru ili afanye kazi yake ni saa 8, saa 8:30, saa 9 au kabla ya adhana ya kwanza. Ndio wakati ambao Dungumaru anakuwa ana nafasi katika hali mbalimbali ya kumfanyia mtu mitihani. Lakini tujue kwamba hii ni moja katika anwaa as-sihri, ni katika uchawi mkubwa ambao wanaotumia watu katika kumdhuru mtu, kumfanyia mtu wakamuingiza kule kupitia jini huyu Dungumaru katika aina mbalimbali. Bayanu haqaiqul ashiyai ma'akumatiha, wanataka wao kubainisha baadhi ya vitu ili kutoa hukumu kwa yule mtu. Ina maana wewe kama unatakiwa utolewe kafara, kama unatakiwa maisha yako yaharibiwe, kama unatakiwa labda wewe usifanikiwe katika nchi yote ambayo uko, basi lazima al-ashyai ma'qumatiha, lazima lifanyike jambo ili wakuhukumu. Ina maana vile vikao ambao mimi, wewe na wengine tunakaliwa usiku na hawa majini na hawa watu, basi na huyu Dungumaru, basi vinakuwa ni vya kutoa hukumu kwamba labda familia ile iko London, kwa mfano natoa London, labda familia ile iko Australia, labda familia ile iko Oman, labda familia ile iko labda Djibouti. Basi ya Rab, tunakuomba tena, tunamuomba Mungu subhanallah, tunakuomba Mwenyezi Mungu, alafu tunamuomba na huyu Dungumaru, muwakilu ila sala, huyu jini wa mwenda na wengi mrudi na wengi, anaomba yeye aifate familia ile kokote ilipo, akaitie maradhi, akaitie mitihani. Kwa hiyo anatoa hukumu kumpa yule jini. Kile kikao chao baada ya kujadiliana pale, jini yule anafanya kazi ya kuweza kukudhuru na kuja katika maisha yako. Waqad sabaka anna sihri, na umethibitisha kwamba uchawi yanqasimu ila qismaini. Huu uchawi kwanza umegeuka kati ya maeneo mawili, kufrun, kwanza ni kufuru, wa fasiqin, na vitu vibaya. Kwa ina maana mtu ambaye kakubali atumie jini akakutuma wewe akakuharibia akamtumia hata jini huyu, basi amefanya kufuru. Lakini ufasiki mkubwa katika kukaa katika vikao kama hivi ambavyo kuna vikao vizuri vya ibada, watu wanatakiwa wakae katika ibada. Kuna watu wanaswali mpaka asubuhi, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Kuna watu ambao wanatafakari kuumba kwa Allah, kuumba kwa miti, kuumba kwa watu, wanasema rabbana, e Mola wetu, ma khalaqta hadha batila, hujaumba vitu hivi isipokuwa ya Rabbi una nguvu, wanamsifu Allah. Kuna vikao vya dua, Sheikh, wewe ukiambiwa changia dua, ukiambiwa fanya dua, ukiambiwa jifanyie dua, mimi niko mbali huku, niko Uingereza. Mwenyezi Mungu afiki Uingereza, Mwenyezi Mungu afiki Marekani, Mwenyezi Mungu afiki Oman, Mwenyezi Mungu afiki Australia. Mungu anafika kokote.
Allah unafika kwa sababu unatafakari ma khalaqta hadha batila, kwa nini ya Rabbi ameumba? Unatafakari vikao vya kheri kama hivi, vikao vya dua, vikao vya kuelimisha, lakini mtu anakubali kukaa kikao hichi cha GININGI cha wachawi cha kumdhuru mwanadamu katika hali mbalimbali, ni kufru na ufasiki. Fa in kana bil istihadi mushayatin, ikiwa hawa wachawi watamtumia jini huyu au watatumia mambo haya, wama shabba lahu dhalika, na vitu vinavyofanana na hivi. Ina maana mtu si kama labda jini huyo akitumiwa atakuja yeye kama yeye tu, atakuja kukupiga atafatanishwa na vitu vingine mbalimbali. Wakadhalika ma dhakarna huna min anwaa sihri, atapewa baadhi ya vitu uchawi labda atabebeshwa. Na maana wengine anapokuja katika kukutia uchawini au kukuingiza GININGI, maana GININGI kuna mambo mengi tutakuja kuona leo. Hii GININGI ambayo jini huyu Dungumaru, kwa nini anasajili watu? Anasajili watu, ametumwa bwana fulani bin fulani tumuingize huku. Na kuna wengine hawajaingia katika hii ngoma lakini washasajiliwa, wanaishi duniani hawajijui. Kwa mfano, nitawapa mfano mmoja hai kabisa ambao mtu labda, kwa mfano wewe unaishi duniani labda, lakini kila siku unapata maradhi, kila siku unapata jini, unadondoka labda, kila siku labda unapata ajali, kuna ajali za barabarani, unaendesha gari vizuri unapata ajali, kila siku unapata majanga, likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili, basi unajiuliza mimi nina tatizo gani? Lakini ukiangalia katika wale ambao unajua muallimu ila sihr, maana albayanu sihr, kubaini juu ya uchawi lazima uwe na elimu, uwe na ufahamu. Sisi tunakosa tu kwa sababu watu wengi tunao na matatizo ya kijini, kichawi, tunakimbilia kwa waganga. Sasa waganga ni makuhani, wanaangalia mambo kwa kutumia ramli haramu, wanapiga ramli, lakini kuna bayanu sihiri, kubaini uchawi katika njia sahihi na kuweza kujua yale mambo Mwenyezi Mungu aliposema in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, mkifanya mambo ya kheri mtakujalieni upambanuzi. Kwa katika mambo kuna upambanuzi, lakini mtu anajiona kwamba kuna watu wanapata ajali za hafla, basi ile ajali ambayo unaipata huenda ikawa uichunguze, huenda ikawa jini huyu Dungumaru amesababisha kwamba wewe wakuchukue katika njia ile. Ina maana kuna watu wanapata ajali katika njia za uchawi alafu wanasajiliwa kule. Kuna watu wamepata ndoa, labda wameolewa, labda wamepata ndoa, Mwenyezi Mungu amewajalia wamepata waume, lakini ili asizae, ina maana lazima afanyiwe vitu vibaya, halafu akasajiliwe kule, jina lake liwekwe kule na yule jini alipeleke kule, ili mradi asizae. Kuna watu labda walisoma, mtu ana PhD, ana master, ana fani mbalimbali, lakini fani yake ile hata akienda serikalini kuomba kazi, sehemu za binafsi kuomba kazi, wenzake wanasogea, yeye hasogei. Tatizo nini? Pengine na yeye mwenyewe anaishi duniani, lakini amesajiliwa katika mamlaka ya Ibilisi, katika mamlaka yale ambayo ni mabaya kabisa. Kwa hiyo ni aina fulani ya huyu jini kutaka mwanadamu amdhibiti katika hali mbalimbali, kwa sababu huyu ni muwakilu ila sa'ar, anatumwa na wachawi, anatumwa na wachawi kuleta balaa katika hali mbalimbali. Wa naw'un jalasan bi'tibabiha ma ta'tafa al-insan, basi huyu mwanadamu na bi'tibari al-hayawani, anaweza akatumiwa huyu jini kwa kutumia wanyama. Yani jini huyu Dungumaru anapotaka kutumwa lazima aje katika sura za wanyama. Yani huyu jini wa kichawi anapokuja kukufuata huyu Dungumaru ambaye namuelezea leo, aje katika sura ya wanyama mbalimbali, wanyama wenye masikio, wanyama wenye pua kubwa, wanyama ambao wanatisha. Kwa mfano anaweza akaja katika sura labda ya ng'ombe, sura ya punda, sura labda ya mtu labda ambaye labda ametoboka katika mwili wake wa ajabu, mtu ambaye anazunga, mtu ambaye kama mzuka, au mtu ambaye labda ni kama skeleton, au mtu ambaye labda mwili wake unatoka mafunza, unatoka vitu vya ajabu. Yani ni mtu anakuja katika sura ya vitu vya ajabu kama wanyama mbalimbali. Wale hayawanat, hawa wanyama bi'tibari janasun, wale wanyama ambao kwa kawaida ni mtihani hata kuwagusa. Kwa mfano mbwa haliwi, punda haliwi, atakuja katika njia ya punda, punda haliwi. Atakuja katika njia ya nguruwe, katika dini ya Uislamu nguruwe haliwi. Yani anakuja katika mnyama ambaye kikawaida hata wewe utapata tabu katika kumfikiria yule mdudu, kwa sababu angalau ungekuwa unaletwa kuku na kufukuza usiku. Walbaqara, kama mfano ng'ombe, walghanami, na kondoo, walhayawani bilitibari jasami anwa'iha, anaweza kaja katika wanyama ambao kikawaida Ngozi yake ile inakuwa ni mtihani kwako. Na wanyama hawa si kama labda watakuja tu labda watakufukuza katika ile ndoto labda, au utawaona katika ile njia kwamba ndo basi. Hapana, wanakuja kufanya gani? Anasema asiri saatu, wanakuja kuleta ule uchawi kwa ule muda ambao umetumwa, na muda mwingi kama nilivyosema ni wakati wa usiku. Siri saatu wa hiya fil qadimi ibaratan anil alati muraqaba, anatakiwa ule mchawi yule jini yule mchawi alimtumia huyu jini wa Giningi ayati almuraqaba, amtume katika nafsi maalum, amtume katika nyakati maalum. Na ndio maana wengi ambao wanaota ndoto za kichawi kama hizi za kuchukuliwa giningi huwa wanaota usiku. Mchana si aghalabu sana mtu ambaye anatolewa usiku anatolewa uchawini, au anaota labda kwa mfano labda unaota labda uko Australia, unajikuta uko kwenu Afrika, labda uko kwenu labda Omani, ya maana itibari saa lazima akutoe katika ile, yani wewe ujielewe, yani zile ndoto zinakuwa hazikai, mara uko huku, mara uko huku, mara leo unacheza ngoma hii. Na katika ngoma ambazo wanatumia subhanallah, kuna ngoma ambayo jini huyu anatakiwa akufundishe, kuna ngoma saba, na hizi ngoma saba ndio mbaya kabisa za kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nizitaji ngoma hizi, ukishakuzipata yani ukiingia kwanza unatiwa chale za uchawi, ziko 21. Chale za uchawi hizi anakuchukua huyo jini na kuweka katika kama labda maeneo maalum, unapigwa chale, unatoa madawa yao yale, unakuwa mchawi katika hali mbalimbali, aadhana Allahu min dhalika. Labda wewe mwenyewe umechukuliwa usingizini, umeona umepigwa chale zile chale ni sababu ya wewe kwamba anakuingiza yule jini ili upate madhara katika mitihani mbalimbali. Lakini afu yafifu na haya, lakini utaweza kujiondosha vipi katika mambo haya ya jini huyu almutasaddada bi'idadi al-arab hadhihi al-umur. Kwa hiyo katika moja ambayo ya mitihani ambayo jini huyu anakwenda kukutumia ni at-tarqu. At-tarqu ni aina fulani ya mitihani ambayo anatakiwa aifanye kwako katika ardhi, yani hii ardhi ambayo wewe unaishi, sababu kule kuna ardhi nyingine. Tukumbuke kuna watu ambao walishafariki, wamechukuliwa kimazingira, wapo kule katika yale makamu ambayo wewe unapelekwa. Kuna watu wakutana nao duniani mnaonana, lakini kuna kitu kinaitwa at-tarqu. At-tarqu hii anatakiwa fasarahu aufun, ayafanye mambo yale ili kubaini kwamba huyu mtu ni mtu wao, na mara nyingi yanafanyika katika dunia, yani wewe dunia ambayo unayoishi wewe hii, ina maana at-tarqu lazima ifanyike hapa hapa. Kwa mfano kule utakutana kuna watu washafariki, utashangaa huyu si amefariki, mbona namkuta huku? Ujue kifo chake kina mazingira. Utakutana na watu ambao unawajua, aidha kwenye familia, aidha watu wa nje, aidha watu wa mtaani, aidha watu ambao unawaheshimu, utawakuta kwenye ile ngoma. Asubuhi mnakutana njiani, mnashangaa, ha, na huyu yumo, na huyu yumo, wote wamepelekwa na wachawi na jini huyu amehusika kuwapeleka. Sasa ile atarku ifanye kazi gani katika maisha yako? Subhanallah, tukasema wallahi lazima mambo haya ya kujikinga juu ya jini huyu kuna dua yake maalum, ambayo dua ile ufanyiwe wewe ili uondoshe. Unapotuma jina lako, unaposema shekhe, nimeona hebu na mimi haya mambo yanatokea, wanataka kunitia uchawini, wananionyesha magombe, wananitoa usiku, wananipa kafara. Ili kuna dua maalum, al-asqami al-amradhi as-sai'u al-maslul, dua maalum ama dua ile unafanyiwa wewe kama wewe. Hii dua anafanyiwa mtu mmoja mmoja, yani unafanyiwa wewe peke yako, unatuma jina lako. Baada ya kutuma jina lako unapewa taratibu, unafanyiwa dua. Kila dua ina utaratibu wake maalum, ina utaratibu wake maalum kumuomba Allah subhanahu. Kwa hiyo atarqu jambo la kuja katika duniani, hasa innahu al-khattu yahattu biha, hiyo ni hati ambayo inaandikwa chini ya ardhi. Hii hati anayeandika mshirikina, ina maana wewe labda unatafuta, basi wewe unapiga mstari mbele, kuna huyu jini amekuja kuiandika katika dunia, yani mstari maalum unaopiga wa kichawi, fil ardhi, katika ardhi, wa kaannahu min at-tariqi min at-tarqi al-ardhi. Hiyo ndo njia ambayo njia hiyo utapita wewe, njia yake yeye huyo jini na mchawi, hutopita njia nyingine. Yani hapa Kiswahili cha kawaida anakuzibia zile njia za riziki, anakudhibia zile njia za kupata miti, ya kupata fedha, njia za kupata nyumba, njia za kupata makazi, njia za kupata labda uraia katika sehemu unazoishi, labda unaomba, labda kila ukiomba mitihani, kila ukiomba mitihani, makaratasi ya kuishi mitihani. Hasa pengine wewe umekamilisha kila kitu cha sheria ya ile nchi, lakini bado upewi. Kwa sababu gani? Labda utakuwa uombe Mwenyezi Mungu, lakini wao wamefunga njia mbalimbali hao washirikina.
Washirikina wanakufungia, yani kila kitu kinaenda uzito, makaratasi yanaonekana yale mtizama au kashakamilisha vizuri, lakini mtihani hukai sawa. Basi hapa lazima ndo njia ambazo zinazoandikwa na wao, wanakuandikia upite njia sizo zile ambazo za mitihani mbalimbali, mitihani ya maisha ya kukuta katika hali mbalimbali. Yatrufu biha idha sara alaiha, anatakiwa huyu jini au hawachawi wakupitishe wewe ili upite njia zao. Na ndio maana watu wengi sana wanapita njia hizi za kichawi za jini huyu, kwa sababu tayari anawapitisha katika zile njia za vifungo mbalimbali. Wayukhatata biha mithla almashi alaiha yakuna athara fil ardi, ina maana njia zile ambazo ameziweka yule jini huyu dungumaru zinakuwa zinatembea na zinakuletea athari katika ardhi, kaannahu siru alaiha, wakati wewe unapita katika njia zako za kawaida za kutafuta maisha, kuna njia nyingine ya kimazingira imewekwa na huyu jini na hawa watu wachawi wa jiningi. Kwa hiyo kuna njia mbili unapambana nazo. Jueni wanadamu, napambana na mitihani ipo hii, yaani unajua umenyoka hivi, lakini kuna nguvu za giza ambazo nguvu zile zinapita katika mtihani ambao wewe unapita kushoto. Mwenyezi Mungu yeye ndo anatoa riziki bila hesabu, lakini akakupa mtihani kama huu, ikawa anakuangalia utakufuru au utashukuru. Na tunaambiwa sisi tujifanyie dua, tujiombee, kwa sababu mitihani ni mingi na ibilisi yupo na wachawi wapo, ili mradi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siru alaiha, kwa hiyo njia ambazo unazopita wewe wanaziharibu. Wa maana al-khatti fil ardi, na maana hati katika ulimwengu, maarufun indahu yadhribunahu bihi ala ramli ala sabila sihri. Hii wanatumia ni ramli, subhanallah. Hii wanatumia nini? Ramli kukutizama wewe. Ina maana kama uko Ulaya, uko Arabuni, uko Asia, uko nchi za Scandinavia, wao wanatuangalia, tuwaangalie. Yeye kwa Afrika huko katulia, au yuko Omani katulia, au yuko Australia katulia, au yuko wapi, yeye anatuangalia. Maarufu indahu yadribuna ala athari ahli ramli, yeye anatumia ramli kuangalia. Na tukasema ramli haramu, ramli haramu. Hasa hawa wanafanya mambo ya haramu, wewe pita katika njia ya halali. Na wakiangalia katika ramli bila khati khati, akichukua jina lako, jina la mama yako, akitizama familia hii, akiangalia ala hawa wako katika nchi fulani duniani, hawa wanajiona sana hawa, hebu tuwaangushe, tuwatese hawa, wao na watoto wao wadondoke shule hawa kila siku wapate maradhi. Basi hapo ndo wanakuamua kukufanyia ule mtihani wa kichawi katika mbali mbalimbali, sabilu sihri wal qahanatu, wanatumia njia ya uchawi na kutumia makuhani. Nikisema makuhani, lazima itumike njia ya waganga au njia ya washirikina ambao wanafanya kazi gani? Wayafaluhu wala adri kaifa yatawassal ila maqsudihim, wanayafanya yale mambo ambayo waliyakusudia kwako. Wama yazamunahu, na wanaazimisha min ilmi alghaib, katika elimu za ghaibu. Yani mtu akiamua kukutupia mdudu huyu au kukutupia uchawi, basi anajifanya anajua elimu za ghaibu. Ina maana anakutizama, la huyu basi takuwa ana mimba sasa hivi miezi 9. Kwa hiyo wanajua yazamuna zile elimu za ghaibu, yani anajua ghaibu ni Mwenyezi Mungu, alimul ghaibi wa shahada, anayejua elimu za ghaibu ni Allah. Lakini wanakutizama wewe, wanaangalia maisha yako, hata kama upo karibu na wao, wanatizama wewe, huyu alishapata kazi, huyu alishaajiriwa, huyu hivi. Kwa hiyo sisi wabaya wake, kwa nini watoto wangu mimi hawajaajiriwa? Kwa nini mimi nimesoma sijapata kazi? Kwa nini wao wameolewa? Kwa nini wao familia yao mimi labda? Wanaingiwa na hasadi. Kwa hiyo wapo wanachofanya wao, anasema sayahsulu ala kadha. Kwa hiyo wanaleta yale malalamiko katika kile kikao chao cha usiku. Ina maana wakikusanyika, yule anatoa dukuduku lake, bana na mimi na watu wangu hawa walifanikiwa, wamesafiri, labda wako sehemu fulani, mimi na mimi nataka wasifanikiwe watu hawa. Mkubwa anawaambia, mko tayari? Tuko tayari, tunakwenda kuiangamiza familia hii. Atakwenda nani na nani? Foleni. Wanakaa kama wanadamu watatu, majini mbele wanne. Katika hawa majini wanne, huyu Dungumaru ndo anaongoza. Sasa ili wewe upate dua ya kujikinga juu ya uchawi huu au kujikinga juu ya dua hii, basi lazima upate dua al-amradhi wal-asqami. Hii ni dua maalum ambayo watakiwa ufanyiwe ili kuleta kinga juu ya adui wao, kuleta kinga mwingine asikuingie, halafu ufungue mitihani ya ardhi ambayo wewe unaishi katika ardhi, wewe uishi mbinguni, walioitega na njia zao na mabomu yao waliokutengeneza ili ufunguke katika njia mbalimbali. Kwa tukasema biidhnillahi tabaraka wa taala, watu wanasikia mambo haya Na wanatizama channel hii wajitahidi sana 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 kuja tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili, na vile vile watu tujitahidi sana kutoa sadaka zetu katika channel yetu, ili mradi katika namba zetu zinazopita asa khair, tukifanya dua huenda Mwenyezi Mungu akakujalia na sisi tukakuombea dua wewe, Mwenyezi Mungu akujalie katika hali mbalimbali. Lakini moja jambo la mwisho ambalo hili pia vile story yake anasema wa hadha naum ma'a sihri, na huu uchawi ambao unafanywa na watu hawa, amma khatti al-ardi ama yati ghadri la yakuna satratun fi ad-dala'i wal bayan hulumiha falaysa dakhil al-hadaira, kwamba ukiingia katika mwili wako basi unakuwa ni uchawi wenye kutembea au uchawi wenye kudumu au uchawi ambao unakutesa. Subhanallah. Na ndio maana watu wengi sana ambao wanaota ndoto hizi za uchawi wapo katika sehemu ya uchawi, wanatumwa na wanatumikishwa na jini huyu, wanakuwa vitu vinawatembea katika mwili wanahisi kuchoka sana, wanaenda kazini wanasinzia, usiku hawalali, mitihani mbalimbali, kwa sababu kuna atiratun. Atiratun ni nini? Jambo la pili hili atiratun ni nini? Ay min alhabath ala waraqi fa'allaqaha, ni aina fulani ya namba zinaandikwa katika karatasi. Kuna karatasi ambayo mchawi huyu wa Giningi anaandika jina lako na mama yako, ismu masdurun tatiru, jina lako linatakiwa lazima lining'inie. Na ndio maana mtu wengi wanaopiga uchawi wa kuongeza Giningi ni watu ambao majina yao yamewekwa katika miti, yamewekwa katika labda baharini, yametundikwa kwenye majabali, yatiru wal masduru minhum tatiru. Na kwa nini kile kitu kile kinaning'inia? Tutakuja kuona kwa nini kinaning'inia, kina sachi dunia. Yani yule mtu kama yuko nchi yote kinatembea kile kwa muda ambao unafanywa katika. Sasa kuna dua ya kukiangusha kile. Hasa jiulize wewe, uko unaishi Marekani, unaishi Ulaya, unaishi Arabuni, ushafanyiwa, ushafukiwa vitu vingapi katika makaburi? Kumbe wewe unateseka na maisha, unaumwa na maradhi ya kichawi, kumbe mtu alishakuwekea kitu miaka 10 iliyopita na bado mpaka inatembea. Lakini dua hii al-askam wal amradhi lisuluki al-masuri itakwenda kuondosha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah tuangalie katika channel yetu hii, na Mungu ape kila la kheri. Namba zetu za WhatsApp zinapita, muje mniambie, tuzungumze, tusaidiane katika jambo hili. Lakini vile vile wale wanaosumbuliwa na jini huyu tutakuja kuona athari yake zaidi, lakini vile vile na dua gani ya kuweza kumuondosha jini huyu ambaye anatumiwa na wachache katika dini nyingi. Namba zetu za kuchangia zinapita, na wewe mwenyewe una matatizo, unataka kuniona, unataka tuzungumze ili kuondosha jambo hili, na pengine uko mbali lakini unasulubiwa na haya, washakutoa sana familia yenu, washawaua watu kimazingira watano. Kila siku anakufa mtu mmoja, kila siku anapata ajali mtu mmoja, kila siku anaumwa mtu, anadondoka mtu hafla analazwa hospitali. Ni jini huyu au ni uchawi huu? Na kikundi hichi tukisambaratishe kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salim Dama Tandika Maguruwe, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.